Kufanya uchawa eti nipendelewe. Ana kwa kujitokeza kwa wingi kuja kutusikiliza katika mfululizo wa mikutano yetu ya kata kwa kata, kuwaomba wananchi wa Kigoma mjini mnichague kuwa mbunge wenu na vile vile muwachague madiwani wanaotokana na chama cha ACT Wazalendo. Tangu juzi tumeanza kupita kila mtaa, tunapita tunaonana na watu kwenye nyumba zao, kwenye shughuli zao za kutafuta riziki, kuwaomba kura, na hatimaye tunafanya mkutano wa hadhara. Leo tulikwenda Katonga, tulikwenda mtaa wa Buteko na vile vile mtaa wa Kamara kwa ajili ya kuonana nanyi, kusalimia wagonjwa na hatimaye kufika hapa kwenye mkutano ili kuweza kueleza tukichaguliwa tutafanya nini. Napenda nimshukuru sana meneja wetu wa kampeni ndugu Nondo, ametoa maelezo mazuri sana. Kwa hakika ilipaswa hata nisizungumze, nipande niwapungie mkono nikakae. Ametoa maelezo mazuri sana. Asante sana mwenyekiti wetu wa vijana ndugu Nondo kwa maelezo mazuri ambayo umeyatoa ya kunielezea kwa watu wa Bangwe. Lakini nina maeneo kadhaa ambayo ningependa kuyazungumzia ili kuwaeleza ni jambo gani, mambo yepi ambayo tunatarajia kuyafanya iwapo mkinichagua tena mwaka huu kuwa mbunge wenu. Mwaka 2015 nilikuja Bangwe kwa mara ya kwanza, mkanichagua kwa kura nyingi sana, na sisi tukarejesha heshima ile mliotupa kwa kuwapa mmoja wa kijana wenu, mtoto wenu, ndugu Hussein Ruhava kuwa meya wa manispaa yetu, na tukafanya kazi nzuri sana pamoja na madiwani ambao mmewaona hapa. Bangwe iliyokuwepo mwaka 2015, baada ya miaka mitano juhudi kubwa ziliweza kufanyika na tukaandaa miradi ambayo kama ilivyoelezwa ikaendelea kutekelezwa, na leo nimetembelea baadhi ya hiyo miradi ambayo tulianzisha. Lakini Bangwe bado ina changamoto, ina changamoto nyingi sana. Bado ardhi ni tatizo kubwa Bangwe. Huko nilikopita kwenye mitaa, wananchi wanalalamika kuhusu uporaji wa ardhi. Wanalalamika wawekezaji ambao wamechukua ardhi zenu za asili na wamepora, wamezifanya zao. Wananchi wamelalamika kuhusiana na miradi ya maendeleo ambayo inafanyika hapa, ikiwemo mradi wa Mwalo na mradi wa Chelezo, ambapo Watu hawajalipwa fidia. Serikali imechukua ardhi ya watu, imebomoa nyumba za watu na vibanda vya watu kwa ajili ya hiyo miradi bila kulipa fidia. Watu wa Katonga walikwenda mahakamani na mahakama ikaagiza kwamba serikali na watu hao wakae wakubaliane fidia ilipwe. Wakakubaliana na kiwango cha fidia cha kulipwa, lakini mpaka leo watu waliopisha mwalo wa Katonga hawajalipwa fidia, mbunge hawajawazungumzia, diwani hawajawazungumzia, wametiwa kwenye umaskini. Wengine hawakwenda mahakamani, lakini nyumba zao zilibomolewa. Nimekutana na mtu mmoja leo, nyumba zake tatu zilibomolewa na maeneo mengine mbalimbali yakabomolewa. Serikali haijalipa fidia kwa kisingizio cha miradi ya maendeleo. Watu wa Bangwe, nataka niwaambie, katiba yetu ya Tanzania ibara ya 24 ibara ndogo ya pili inapiga marufuku serikali kuchukua mali ya mtu yeyote kwa ajili ya miradi ya maendeleo bila kulipwa fidia. Nataka niwaambie watu wote hapa Bangwe waliopisha miradi ya maendeleo, waliopitiwa na mfereji wa Kalamtware na kuvunja nyumba zao, waliopisha mwalo wa Katonga, waliopisha eneo la kujenga chelezo, mara baada ya kuwa mmenichagua kwa mbunge wenu, nitawapigania kuhakikisha mnalipwa haki zenu, kwa sababu ni haki zenu za kikatiba. Tutakuwa sauti yenu. Mkimchagua Mandanda kuwa diwani, tutahakikisha kuanzia kwenye ngazi ya halmashauri tunapambania mlipwe fidia zenu, na Mandanda atapambana kwenye halmashauri, mimi nitapambana kwenye bunge. Tutakuwa sauti yenu, tutawasemea, tutawazungumzia mpaka mlipwe fidia, kwa sababu ni haki yenu na serikali ni lazima iwalipe fidia. Nimepita Katonga kule na hapo Kamara, ambapo imeelezwa kina mama wanafanya shughuli zao wanaondolewa, na aliyekuwa diwani wa CCM hapa ambaye amemaliza muda wake na hatachaguliwa tena akashiriki kuwaondoa kina mama wanaotereka bidhaa zao na kuwapeleka sehemu ambayo haina soko, haina wateja. Nimeona kina mama wametereka mazao yao chini, wanapigwa na jua kali, hakuna soko. Hali hii inasikitisha sana, na hali hii lazima tuibadilishe. Hapa mna miradi mikubwa, miradi ambayo mimi ninajua mikataba inawataka watoe fedha za huduma za jamii, Kiingereza wanaita corporate social responsibility. Ninajua kwamba, na nitawaeleza hapo baadaye kwenye nukta yangu namba 9, kwamba ziko fedha hapa Bangwe kwenye miradi inayoendelea za corporate social responsibility. Mimi nikiwa mbunge nitazifuata. Tutajenga soko hapa na kina mama hamtahangaishwa tena. Tutawajengea soko la jioni kama nilivyojenga soko la mtaa wa Mzee Menge pale. Nilitafuta fedha kutoka ubalozi wa Denmark. Nyinyi fedha ziko hapa, mimi ninajua. Nipeni ubunge tu, tutamaliza hiyo kadhia ambayo wavuvi wamenieleza Changamoto za usalama, kwamba wizi wa vifaa vya uvuvi umerudi, ni kweli? Ujambazi ziwani umerudi, ni kweli? Kazi ya vyombo vya ulinzi na usalama ni kulinda raia na mali zao. Wavuvi ni raia, lazima walindwe na mali zao. Mkinichagua kuwa mbunge wenu, nitasimamia swala la usalama wavuvi na vyombo vyao ili kuhakikisha kwamba mnafanya shughuli zenu kwa amani bila bugudha. Mnalipa kodi, ni wajibu wa serikali kuwalinda, na mimi kama mbunge wenu, Abdallah Mandanda kama diwani wenu, tutasimama mbele kuhakikisha mnalindwa na wizi unapungua. Nimeelezwa hapa kuhusu zahanati. Tulifanya kazi kubwa wakati ule na diwani aliyekuwepo ndugu Ruhava kupandisha hadhi zahanati yenu. Baadaye ikafanywa ni kwa ajili ya magonjwa ya mlipuko. Nafahamu watu wa Bangwe wanahitaji kituo cha afya, si ndio? Ninajua wapi pa kupata fedha za ujenzi wa kituo cha afya Bangwe, na nitawaeleza kwenye nukta yangu namba 9 katika hiyo hotuba yangu. Tutajenga kituo cha afya. Ninajua fedha ziko wapi. Wajibu wenu ni mmoja tu, tarehe 29 nendeni mkapige kura. Mimi siendi kuomba, siendi kufanya uchawa eti nipendelewe. Mimi nakwenda kuwasemea na ikibidi kufoka. Maendeleo ni haki yetu. Nimefanya hivyo Kigoma Kaskazini miaka 10. Nilikuta jimbo halina barabara ya lami hata moja, nikaacha kilomita 100 za lami Mwandiga Manyovu na Kigoma Kidaho. Sikwenda kupiga makofi, sikwenda kufanya uchawa ndani ya bunge, nilikwenda kufoka na barabara zikajengwa. Swala la NIDA limeelezwa vizuri hapa na Abdu amefafanua sana, na nyinyi mnajua. Leo hii hata mtu wa Kibondo, Kasulu, Buhigwe, Kigoma Kaskazini, Nguruka, leo hii akipata shida ya uhamiaji hampigii Mpango, hampigii Serukamba, hampigii Ndalichako, hampigii Nsanzugwanko. Kuna mtu mmoja tu ambaye anajulikana ni mtetezi wa haki za Kigoma, ndiyo anayepigiwa simu. Ni nani? Ni nani? Sasa haya mambo ya NIDA, haya mambo ya uraia, kama nilivyoeleza kule Kagera, mambo haya ndio saizi yangu. Nirudisheni bungeni tukayakomeshe, mpate NIDA zenu na tukomeshe watu ambao wanatuona sisi ni raia wa daraja la pili. Nilivyokuwa napita mtaani, kama ilivyokuwa kwenye kata ya Kagera, kina mama wamenilalamikia sana kuhusu mitaji ya wajasiriamali, kuhusu mikopo ya kausha damu, namna ambavyo inawaathiri. Na Johari amezungumza hapa vizuri. Watu wa Bangwe, jambo hili lilinitafakarisha sana nilipokuwa kata ya Kagera, na nikasema tunao uwezo sisi wenyewe binafsi kumaliza mikopo ya kausha damu. Kwa hiyo mimi nimeamua, hii ni ahadi yangu binafsi, sio ahadi ya manispaa tutakayounda, sio ahadi ya chama, Mimi kama Zitto Zuberi Kabwe Mwami Ruyagwa, ni ahadi yangu binafsi, nitakapokuwa mbunge wa jimbo hili, kwa kutumia mahusiano nilionayo na watu, tutatenga fungu maalumu shilingi bilioni 1 ambayo itakuwa ni kwa ajili ya kutoa mikopo nafuu isiyo na riba kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Hii ndio njia ya kuhakikisha tunakomesha mikopo ya kausha damu, kwa sababu mikopo ya kausha damu inavunja familia, na mimi sitaki kuwa mbunge ambaye ndani ya jimbo langu familia zinavunjika. Huo uwezo ninao, marafiki ninao, watu mbali mbali ambao nimefanya nao kazi ninao, na nyie kapigeni kura tu. Mkishapiga kura tunaanzisha mfuko, hapatakuwa tena na kausha damu. Wakina Ruhonja, wakina Mandanda, wakina Katete, wakina Uledi wataendelea na mikopo yao ya halmashauri wanavyojua wao, na watatenda haki kwa sababu itakuwa ni manispaa ya ACT Wazalendo. Lakini mimi binafsi nitatenga shilingi bilioni 1 kwa ajili ya mikopo nafuu kwa wajasiriamali wadogo wadogo, mama zetu hawa wanaotereka chini kuuza bidhaa zao, vijana hawa wanaohangaika na bodaboda na kadhalika, ili tuweze kupambana na kausha damu. Kausha damu haiondoi umaskini, kausha damu inadidimiza watu kwenye umaskini, na tutakomesha kausha damu ndani ya nchi. Ziwa letu ni utajiri mkubwa, lakini bado hatujaweza kutumia utajiri huu kwa ajili ya kuondoa umaskini. Utajiri huu hauzalishi ajira, na vijana mnapokosa ajira, mkihangaika kwenye kuponda mawe, mnaondolewa. Kina mama wakihangaika biashara ndogo ndogo, migambo, wanawafukuza, wakati una utajiri mkubwa kabisa wa ziwa. Na mwenyekiti wa bodi ameeleza hapa, walifunga ziwa mwaka jana, sio? Kwa nini mwaka huu hawajafunga ziwa? Kwa nini hawajafunga ziwa? Kwa sababu ya uchaguzi, sio? Kwa hiyo wanasubiri uchaguzi uishe wafunge tena. Nipeni ubunge tuthubutu tuone kama watafunga ziwa tena. Ziwa kufungwa halina sababu za kisayansi. Kama kungekuwa na sababu za kisayansi, mwaka huu pia wangelifunga, si ndio? Lakini kwa kuwa hawana sababu za kisayansi, ndio maana mwaka wa uchaguzi wamefanya udanganyifu, hawajafunga, wafunge mwakani. Nipeni ubunge, wathubutu kufunga, waone kama bunge litatulia. Ziwa halitafungwa. Na wana CCM walioko hapa, watu wa serikali walioko hapa, watu wa usalama walioko hapa, wanitazame machoni, natoa na miwani, nikiwa mbunge wa jimbo hili, ziwa halitafungwa. Mtaendelea kufanya shughuli zenu. Wavuvi ndio watu ambao wanakomeshwa na tozo na serikali ya Chama cha Mapinduzi kuliko kundi lolote la uzalishaji katika nchi. Huwa nilisema hili nilipokuwa bungeni na huwa nalirudia kulisema. Wavuvi niwaulize, mnaponunua mafuta kwa ajili ya vyombo vyenu, yale mafuta kodi mnazolipa ni tofauti na mtu anayenunua trekta.
Si mafuta ni yale yale? Kodi za barabara mnazilipa, mtadhani mnatumia barabara wakati nyie mnatumia ziwa. Mmewahi kusikia trekta la mkulima lina leseni? Mmewahi kusikia? Kwa nini mtumbwi wa mvuvi una leseni? Trekta sio chombo cha moto. Serikali iliunganisha leseni ya barabarani kwenye mafuta, kwamba ukinunua mafuta unalipa, unakuwa umelipia leseni ya barabarani. Haya, mtu mwenye vipe, mtu mwenye boti anayetumia mafuta hayo hayo, kwa nini alipie leseni ya barabarani na yeye haendi barabarani? Kwa nini? Kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi imeamua wavuvi waendelee kuwa maskini. Naomba mnirejeshe bungeni niendelee kuwa sauti ya wavuvi, sio wa Kigoma peke yake, bali wavuvi wa nchi nzima, ili tuhakikishe kwamba tozo haya si leseni ya chombo, leseni ya wavuvi na kadhalika, yote tutayaondoa ili muwe na haki kama ambavyo watu wengine walivyo na haki. ACT Wazalendo, Bangwe safi. Nimetembea, nimeona mitaa yenu haina tofauti na mitaa ya maeneo mengine ya jimbo letu. Mitaa inahitaji kusafishwa. Sisi tulipokuwa kwenye manispaa chini ya meya wetu Hussein Ruhava, tulipata mradi kutoka serikali ya Ubelgiji ya kujenga pavements na mifereji kwenye mitaa 42 ya jimbo hili. Serikali ya Ubelgiji ikatenga fedha, tukaondolewa kwenye manispaa mwaka 2020. Hawa akina Betese walipoingia wakakuta ule mradi, wakaenda mpaka Burundi kuona namna ambavyo zile barabara zimejengwa, alafu waliporudi wakaukataa ule mradi. Betese akija hapa mumhoji. Leo hii tunahangaika maeneo ya mji huu, mitaa, mvua zikinyesha haipitiki kwa sababu ya baraza la madiwani la CCM lililopita. Miradi tuliyoacha kwa ajili ya kusafisha mji huu walishindwa kuitekeleza. Adhabu yao ni moja tu, msiwarudishe kwenye baraza. Hapa Bangwe mchagueni Mandanda aende kwenye baraza, tutafufua miradi hiyo, au sio? Ndugu zangu wa Bangwe, hapa Bangwe kuna mradi mkubwa sana, mradi wa kujenga chelezo ya kujenga meli, upo Katabe. Mnaujua? Mnaujua? Mradi huu ni mkubwa sana. Mradi huu pamoja na ujenzi wa meli, thamani yake ni shilingi bilioni 600 za Kitanzania. Ni fedha nyingi sana. Serikali ilisaini mradi huu miaka miwili iliyopita. Mpaka leo mkandarasi anasuasua, hajalipwa fedha zake. Mradi ulitakiwa huo umekwisha ndani ya miezi 24. Kwa hali ilivyo sasa, na leo nimepita kule, inahitajika miezi mingine 20. Na mkiwa na mbunge asiwe na akili, mkiwa na mbunge mazwazwa, itachukua miaka 10. Huu mradi ni mradi ambao Utakapokamilika, meli zikaanza kujengwa, zaidi ya watu 1,000 wataajiriwa. Maana yake ni kwamba hii Bangwe uchumi wake utachangamka sana, kwa sababu kutakuwa na watu 1,000 wanaotumia fedha, wanaonunua madukani, wanaokula kwa mama lishe na kadhalika. Mradi muhimu sana, kwa sababu hakuna ufuatiliaji, mradi huu unadorora, na tukikaa vibaya mkandarasi atauacha. Tukikaa vibaya mradi huu utashindwa kuisha. Kwa hiyo mnapaswa kupeleka bungeni mbunge ambaye anayajua haya mambo ili akahakikishe mradi huu unakamilika, Bangwe ibadilike. Nimewaambia nitatoa wapi fedha za ujenzi wa soko la kina mama na soko la jioni. Nimewaambia tatoa wapi fedha za ujenzi wa kituo cha afya. Majibu yako kwenye huu mradi. Kwa mujibu wa mkataba wa mradi huu, mkandarasi anatakiwa kutoa 3% ya thamani ya mradi kwa ajili ya hiyo niliyowaambia corporate social responsibility. Haijatoka. 3% ni shilingi bilioni 18. Bilioni 18 zinapaswa kuingia hapa Bangwe kama miradi ya maendeleo. Hatujengi soko kwa fedha hizo. Hatujengi kituo cha afya kwa fedha hizo. Hatusafishi mitaa yetu kwa fedha hizo. Haya ndiyo maarifa watu wa Kigoma wanayahitaji, na hii ndiyo kazi nitakwenda kuwafanyia kwa miaka 5 ijayo. Ninawaomba mnipe kura zenu, mnichague. Wangapi wanasema Mwami anakwenda tena bungeni? Wanyoshe mikono.